Kumekuwa na changamoto tofauti katika siku hii ya ukusanyaji wa maoni ya wananchi kuhusu hoja ya kumwondoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Changamoto ambazo kwengine zilisababisha watu washindwe kutoa maoni kwa kuhofia usalama au kuishi maeneo ya mbali yamefanya bunge la kitaifa litangaze kuwa shughuli hiyo itaendelea mpaka kesho. Jaji Richard Mwongo wa Mahakama Kuu ya Kerugoya amesema shughuli ya leo ya ukusanyaji maoni ni ya siku ya kwanza na ameliamuru bunge kufanya vikao vingine vya shughuli hiyo katika maeneo bunge yote. Uamuzi huo umewakera baadhi ya maseneta ambao wamezidi kuilaumu mahakama kwa kuingilia na kuhitilafiana na majukumu yao.
Muhimu kwamba majaji waruhusu sisi kama bunge tumalize kazi yoyote, bunge ya kitaifa, bunge zetu za assembly ifanye ile ambayo walikuwa wanafaa kufanya. Kama kuna chochote ambaye wataona kwamba haikuenda sawa sawa na sheria, then waweze kusema baada ya process hiyo imekamilika.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot ameikosoa mahakama kwa kuingilia shughuli ya ukusanyaji maoni kuhusu hoja ya kumwondoa mamlaka Rigathi Gachagua.
Actually respect each other's lanes the same way we don't interfere with court processes. I think the judiciary should also allow parliament to carry out whatever duties they have until they conclude, then they can go and do what they are constitutionally allowed to do.
Mbunge wa Belgut Nelson Koech naye anashikilia kuwa hawatatishwa na agizo la mahakama la kukusanya maoni katika maeneo bunge yote, akisema tayari Wakenya washafanya maamuzi yao.
We do another public participation on Monday, mapema na asubuhi in all the constituencies across the country.
Mahakama itatoa mwelekeo kuhusu shughuli hiyo hapo Ijumaa wiki ijayo. Linda Koskei, K24, saa 1.